Nimehuzunishwa na taarifa zinazoendelea kuchapishwa na kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikininukuu kimakosa na nje ya muktadha ya niliyosema katika mahojiano yangu kwenye kipindi cha BBC Focus on Africa, zikidai kuwa nimethibitisha kuwa mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia. Hii siyo tafsiri sahihi kabisa kuhusu kile nilichokisema. Katika mahojiano hayo nilieleza kuwa tukio lililotokea Kibiti lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha na wapo Watanzania waliouawa na wengine kupotea. Sikuthibitisha kuwa Azory Gwanda amefariki. Mpaka sasa hakuna uthibitisho kuwa Azory Gwanda yuko hai au amefariki. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza tukio hilo na matukio mengine yaliyotokea katika machafuko ya Kibiti mkoani Pwani yaliyosababisha watu kadhaa kupoteza maisha ama kupotea.
Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.